There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello my good people, mmeshindaje? By the way, situation ya DCI Fred bado ni situation mbaya. It's not a normal condition and it's not good. Mimi mwenyewe nikiangalia DCI Fred akiwa njia kama hii, I feel so painful, nasikia vibaya. Ni kitu cha aibu na ni kitu ambacho hatukutarajia. But for now we have known exactly what happened. What happened mpaka mambo yakafika hapa mahali yamefika. And my people, hapa nataka kuwaletea ile taswira yenye iko kwa saa hii, manake Pastor Joshua ameweza kufika, so we need to understand ni nini kinaendelea, imefika wapi, na DCI Fred hatakombolewa kivipi. But kabla hatujaanza, my people, please subscribe kama hujafanya hivyo, manake just to subscribe is free, and then like hii video, na Mungu awabariki wale wenye umefanya hivyo. So my people, mliona DCI Fred ameweza kurushiwa ukichaa, amerushiwa utaira, amekuwa kama kichaa sasa. Ni hivyo tu. Na ukiangalia hiyo situation, it's a very bad situation. But watu wengine waliipanga hivyo, manake that is what they want. Hiyo ndio raha yao, that is their happiness. Wakiona hivyo they feel like ndio wamefika sasa. Si mmemwona Bravo just bragging and being happy anapomwona DCI Fred akiwa katika hali hiyo. And you know kile ambacho kinamsababishia DCI Fred mpaka kupata kukutana na hali kama hizi ni ule wema ambao wanaofanya ndio umemlete mpaka hapa. But what I believe, maana DCI Fred hajafanya kitu mbaya, hajaenda kuiba, hajaenda kuumiza mtu, ni haki tu imemfikisha hapa, kusimamia ukweli that this is right and the wrong one is this, ndio imemlete mpaka hapa. I want to urge you people, first of all, kabla hatujaenda mbali, unapokuwa nyumbani kwako, have a little time unapoomba, manake I believe watu wanaomba because I see kila siku ikifika on Saturday watu wanaenda kanisani, on Sunday people go to church. Take your time and pray for DCI Fred because sisi sote tunaona kile chenye kinaendelea and we know what is happening, na hatutanyamaza, hatutanyamaza tuangalie huu uovu ukiendelea kutendeka. Mpaka lini? Mpaka lini mambo kama haya yataendelea kufanyika? Na ni kwa nini nchi kama hii? My people, for sure, mtu mbaya, mtu mbaya, yule mtu mwenye kazi yake ni kutenda uovu hawezi kamwe kukosa kutenda uovu. But kumbuka Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, na hiki chenye wanaendelea kukifanya huko, we cannot say that they are just actioning anything. No, that is dhambi wanayoiendelea kuifanya, na mwisho wake itakuwa ni mauti. Ndio manake mimi nikawaambia jua litakalokuwa iende wapi, iteremkie wapi, at the end these people will face the consequences. Watapitia hali ambayo hawaielewi.
Nilisikia vibaya yesterday nilipomwona DCI Fred ako kwa choo na amebeba gasi huko. I was like, hiyo kitu ilinikasirisha of course yesterday, mpaka nikawa natafuta DC Senior Dave niwaulize, jameni, the gas is very dangerous, especially kwa mtu kama huyo hakuna gasi kwa chuo, anaweza akachukua manake aifungue akiwa haelewi, anafungua tu ndeni ile gasi inatoka ndani. From there inaweza ikafuruta moto hata kutoka kwa jirani. Ndio sasa hali iwe si ya kumpoteza DCI Fred tu, mpaka nyumba na kila kitu. Ile hali mimi ilinisinya na nilisikia huzuni kuona DCI Fred akiwa katika ile hali. And then nione mtu mwingine bragging around, giving some people money that you have done good, you have done what I wanted. Surely. And then mtu mwingine anakuja from somewhere anatuambia yeye haoni misingi. Unajua, sometimes mimi nikiona mambo kama haya yakifanyika, I remember kile kitu ambacho Dennis alifanya. Mimi nasikia kama kinaniuma, wacha tu niongee initoke, lakini inaniuma. Manake OCS angeweza kuwa arrested at that time, tungekuja kumalizia Bravo, na hata angekuwa arrested at that time, haya yenye yalikuja kuendelea hapa nyumbani hayangefanyika, hayangefanyika. Manake Bravo alikuwa ajue already yeye ndiye atakuwa next. Labda ingekuwa sasa ni kimbikimbi, ni kutoroka, maana anajua wakitoka Lamu watamtafuta yeye. Yeye amesema yuko Zanzibar, wacha akae huko kama atakuwa huko, na huwa ni mkora, anaweza akadanganya. So my people, mimi I fail to understand. I fail to understand. And all that time, kuanzia huo wakati mpaka sasa hivi, DCI Fred is passing all through this, all three through this. Where is Officer Dennis? Where is Officer Dennis? Na kwa nini aliamua kufanya hivi? I don't know. Huenda ni uchawi yenye iko hapo imezidi, ni kama kuna uchawi yenye imewekwa hapo ikazidi uzuri. Manake even DCI Fred mwenyewe alimshika Bravo tena ikawa ni hivyo, ameenda. Sasa ndio tuendelee kukaa hapo tu, inakaa ni kumshika. What kind of uchawi is that? But my people, kivyangu mimi sinanga shida, na mimi huwa niliona tu matokeo na mapema na nikawa na solutions mapema hali ya enough. And this is what I told Senior Dave. Now mahali tumefika, it's better watu mbebe sheria mkononi, lakini you do something ambacho kitawasaidia. You can even mobilize somebody. Tuanze kwanza kule kwa wachawi. We make sure those wachawis they are wameisha, uchawi imeisha. Kama kwa yule mzee, yule ni mtu hata wa kugongwa tu hivi aende, maana tunajua what we have known, hawa watu hii kiburi yao, hizi vitu zote wanafanya hawafanyi kwa sababu ya nguvu zao wenyewe. They are doing it because there are some powers which are forced to them. So mimi nimeona kama hawa watu wenyewe kuwa face imekuwa kitu ngumu kuwamaliza. Sasa tumalize wachawi ama mnafikiria vipi? Mimi ninaona wachawi sasa wamalizwe. Mahali yule mzee akipatwa akule hata marisasi aishe. Kile ukipata yule mafi ngumu maliza yeye, hiyo ishe. Pata bibi ya usiezi teremusha yeye ishe.
Maana wakiisha watakosa kitambo waenda kutafuta tena wachawi wengine mahali wataenda kupata zile nguvu, watakuwa wako weak. Na hiyo itakuwa ni weak point ya kuwamaliza. Manake huwezi niambia mtu kama Bravo ameshikwa mara ngapi? Na anashikwa analetwa ndio huyu na mwishowe anaachiliwa tu. Anashikwa analetwa ndio huyu anaachiliwa tu. OCS pia imekuwa the same. Wacha tuombee tu DCI Fred. Mungu amlinde. Vile mtumishi wa Mungu amefika, aweze kumwombea na aweze kufeel vizuri, arudi katika hali yake ya kawaida. Mimi I will be happy. And my people, let's try to encourage Senior Dave. Saa hii because tumejua hii mission, hawa waadui wanatumia nguvu zenye si za kawaida. Senior Dave awe akiandamana na mtumishi wa Mungu. Hilo ndilo ombi langu. Senior Dave asitembee tu akiwa na DCI Fred peke yao, watembee pia na mtumishi wa Mungu, ili mahali wanakoenda hizo nguvu za uchawi zinakatwa katwa na mambo mengine yanaendelea. My people, Mungu awabariki. Let's meet on the next video, but we are not happy with the situation. But God is good, na Mungu atasaidia hii situation iweze kuende vizuri.